Kikundi hiki kinajishughulisha na ushonaji wa nguo aina zote pamoja na chapa za t-shirt na kofia, kikiwa na malengo ya kujiajiri na kuongeza kipato kupitia fursa ya ujasiriamali. Jina la mradi ni ushonaji. Mahali kilipo ni hapa mjini kati. Historia ya mradi. Kikundi cha vijana cha Amani kilianza na mtu mmoja mwaka 2015 katika kitongoji cha Mwembeni na baadaye kuhamishia kazi zake mjini kati tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2018 kwa kuongeza fundi mmoja. Mnamo mwaka 2019 idadi ya wanakikundi iliongezeka na kufikia watano, wanaume watatu na wanawake wawili. Hivyo kuja na wazo la kusajili kikundi hicho pamoja na kufuata taratibu za kufungua akaunti na kuomba mkopo. Hadi sasa kikundi kina jumla ya wanachama watano waajiriwa ambao ni mafundi sita na wanafunzi watano. Gharama za mradi. Wananchi au wanakikundi katika mradi huu wana shilingi milioni 3, 4% ya pato la halmashauri shilingi milioni 7.5, jumla milioni 10.
Hapa kwenye kikundi cha vijana ambao wao wanajishughulisha na ushonaji, na kama taarifa yao ilivyosema kwamba walianza zamani kama kikundi kwa mtaji wao wenyewe, lakini baadaye wakawezeshwa mtaji kutoka halmashauri na wanafanya kazi kubwa, kazi nzuri. Wachache tulioingia ndani pale tumeona kazi kubwa wanaoifanya, lakini hii ni chachu kwetu sisi vijana, lakini jamii yote kwa ujumla, kwa sababu hawa vijana wana kikundi wako watano, lakini pia wameweza kuajiri, wameshajenga jengo lao, limefikia kwenye lenta kwa nguvu zao wao wenyewe. Kwa hiyo ni matumaini kwamba watamalizia jengo hilo na watahamia kule ambapo watapanua zaidi biashara hii, na ni matumaini kwamba kiwanda hiki cha nguo kitakuwa kikubwa kuendelea kutoa huduma katika wilaya hii ya Manyoni, lakini pia kwa mkoa mzima wa Singida. Na ni matumaini kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo ni TEHAMA, wataendelea kujitangaza katika mitandao na watapata soko kubwa, kwa sababu tumeona wanafanya kazi nzuri, hadi gauni za harusi zinashonwa humu ndani, suti za kisasa zinashonwa humu ndani. Kwa ni matumaini kwamba tutaendelea kupata wateja ndani ya mkoa, lakini pia na nje ya mkoa na hata kimataifa. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea mfanye kazi kwa bidii ili kuendelea kujenga uchumi wa nchi yetu na uchumi wa kwenu nyie binafsi. Kiujumla, mradi wenu ni mzuri na unaendelea vizuri, na hii ni chachu kwetu sisi wengine kwamba tusikae tukabweteka. Fursa ziko nyingi, tumeona mfano huo, lakini tunaweza tukajiunda vijana kwa mtaji mdogo tukaanzisha ujasiriamali wowote. Tusikae tukabweteka kusubiria pesa, labda ni kina mama tusubirie pesa kutoka kwa kina baba. Fursa ziko nyingi, tunaweza tukapata mawazo tofauti, tukaanzisha biashara tofauti na tukajikwamua kiuchumi.